Na uwapisha kwa moto, toka, achia, achia maisha yake. Giza lolote likuachie, giza lolote likuachie, giza lolote likuachie kwa damu ya Yesu. Giza lolote likuachie, na achilia damu ya Yesu. Mamlaka za giza ziharibiwe kwako, ziharibiwe kwako, ziharibiwe kwako. Falme za majini ziharibiwe kwako, roho za kuzimu ziharibiwe kwako. Navunja maagano yote ya ukoo, ya kifamilia, ninayavunja yote, ninayavunja yote hayo maagano ya kimila, hayo maagano ya kifamilia ninayavunja kwa damu ya Yesu. Mwachie dada huyu, achia maisha yake. Wewe uliyemiliki na kumtawala kinyume na mapenzi ya Mungu, moto wa Bwana kwake, moto wa Bwana kwake, moto wa Bwana kwake. Napalia makaa ya moto, na kupalia makaa ya moto. Teketea, teketea, teketea. Achia uzao wake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia kila kitu ambacho haribu. Toka, achia. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya mwana-kondoo inapita, damu ya mwana-kondoo inapita, inakomesha kila uharibifu. Unaondoka, unaondoka, uharibifu wa aina yoyote, uharibifu wa giza, uharibifu wa kuzimu ndani, na uwapisha kwa moto. Toka, achia. Umekamatwa ndio katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho umekamatwa, umekamatwa, umemfunga huyu, umemfunga huyu, umemkamata huyu, umemkamata huyu, umemnenea ya kumnenea. Leo yanakomeshwa kwa damu ya Yesu. Toweka, toweka. Natangaza uhuru wa binti huyu, natangaza uhuru wa binti huyu mliomkamata ili awafaidishe, ninawapiga kwa moto. Na kila madhabahu ya wahenga inayokusumikisha, inayokutesa, ninaipasua katika ulimwengu wa roho. Ninakutenganisha na maagano ya ukoo, na maagano ya kifamilia, maagano ya uganga, ninakutenganisha kwa jina la Yesu. Imeandikwa, naye alitutoa maisha yake yawe huru. Ninaachilia damu ya Yesu. Kila roho za uharibifu ndani yako zinaharibiwa, zinaharibiwa. Falme za giza ndani yako zinaharibiwa, zinaharibiwa. Wanaoyatesa maisha yako leo wamekamatwa, leo wamekamatwa. Lazima wakuachie, lazima wakuachie, lazima wakuachie. Ninaachilia damu ya Yesu ndani yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haki zako zilizoshikiliwa na majini na mashetani leo zinaachiliwa, leo zinaachiliwa. Ewe shetani, mwachie binti huyo kwa damu ya Yesu, toka ndani yake. Naachilia moto, moto, moto unapita kuanzia unyayo hadi utosini, moto unapita. Uonevu wa kila namna, Yesu anaukomesha, Yesu anaukomesha, Yesu anauondoa, Yesu anauondoa, Yesu anauondoa huo uonevu wa mashetani wanaotesa maisha yako kwa muda mrefu. Leo ni mwisho, leo ni ndani yako, ninayapiga. Choka ndani ya hekalu la Mungu, kila giza iliyokaa linaondoka, linaondoka, linaondoka. Ninanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Falme za giza, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Acha mikono yake, acha tumbo lake, acha maisha yake, kwanza unyayo hadi utosini. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Weza uonevu, toka ndani yake, toka ndani yake, maisha yake, popote pale mlipomonea, eneo lolote la maisha yake mliolikamata, ninaachilia damu ya Yesu, damu na moto, napiga uharibifu, uonevu wote na uapisha kwa jina la Yesu. Toka, chia. Kama unauma, weka mahali unapouma mkono wako. Kama uumwi, inua tu mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kama unaumwa, weka mkono wako mahali panapokuuma. Mwambie Yesu akuponye mchana wa leo. Sema, Bwana Yesu, umesema kwa kupigwa kwako mimi nilipona, kazi yangu ilipona, afya yangu ilipona, kila kitu kilipona kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, mchana wa leo nimeweka mkono mahali panaponiuma. E Bwana Yesu, wewe ndiye uzima wako.
Ninakukaribisha Yesu, naomba niponye, naomba niweke huru, naomba niweke huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe magonjwa, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea tu kuinua mikono yako juu, wewe unayeumwa, weka tu mkono wako hapo hapo. Uponyaji unapita kwako, uponyaji unapita kwako, uponyaji unapita kwako. Magonjwa yanaondoka, magonjwa yanakomeshwa, magonjwa yanakomeshwa. Ewe roho ya magonjwa ya tumbo, ninakuapisha kwa jina la Yesu, toka njia. Eneo la afya, eneo la uchumi, eneo la kazi, kila mahali napitisha damu na moto, damu na moto, damu na moto, damu na moto. Magonjwa yanakomeshwa, mateso ya kila aina yanakomeshwa, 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 yanakomeshwa. Hayo maumivu ya tumbo, hayo maumivu ya mguu, hayo maumivu ya kila namna na yaapisha kwa jina Yesu, toka njia. Ilo tumbo ni moto, ilo tumbo ni moto, moto unapita, moto unapita, moto unapita hapo tumboni, hapo kichwani, moto unapita, moto unapita, maumivu yanakomeshwa. Yesu alipata maumivu ili sisi tuwe huru, tusipate maumivu. Damu ya Yesu inapita, inapita, inakomesha hayo maumivu, yanaondoka, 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 yanaondoka. Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, Yesu anakuweka huru, Yesu anakuweka huru, Yesu anakuweka huru, Yesu anakuweka huru. Magonjwa toka njia. Damu ya Yesu ipite kwenye huo mguu, damu ya Yesu ipite kwenye ile tumbo, damu ya Yesu ipite kwenye ile tumbo. Ndio giza linaondoka, vyakula vya kipepo vilivyolishwa vilivyokanda na ile tumbo vinaondoka, vinatoka, vinayeyuka, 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 vinayeyuka. Napitisha damu ya Yesu ipite hapo tumboni, ipite hapo tumboni, vyakula vya kipepo viharibiwe kwa damu ya Yesu. Hicho kichwa kipokee uzima, na hilo tumbo lipokee uzima, na huo mguu upokee uzima, na mahali popote unapoumwa, naachilia uzima ndani ya hicho kifua. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Na wewe ambaye biashara yako haiendi sawa, ndoa yako haiendi sawa, shida yoyote ulionayo, Bwana kutetee sasa, Bwana kutetee sasa, Bwana kutetee sasa. Iwe ni eneo la elimu, iwe ni eneo la ndoa, iwe ni eneo la familia, Yesu akutetee, Yesu akutetee, Yesu akutetee. Mkono wake aunyoshe sasa kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, anyoshe mkono wake, aponye ndoa yako, aponye kila kitu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mmoja aseme amen. Pigie Yesu makofi. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, pigie Bwana makofi ya shangwe.